Jina lako nani?
Edward.
Edward kutoka wapi?
Kutoka Mkunyu.
Mkunyu. Ulikuwa unasumbuliwa na nini Edward?
Miguu, mgongo, kichwa. Nasikia kwenye viungo vyangu vinataka kuchangamka kwa jina la Yesu.
Baada ya maombi
Miaka 16 atembei, anaenda na fimbo.
Hebu tuone, nipe mic sasa. Ulikuwa utembei?
Ndio.
Miaka mingapi?
16.
16. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Tatizo nimeumia.
Baada ya maombezi nini kimetokea? Baada ya kushabirwa na kushabirwa sana.
Yani kukanisabirwa mbere ndi akenyezera igoro. Ndarao. Kurarao ndara nyine imani kureba kindakira kine mukabwancha. Puroti byambindi byatomu byagenda mbipungukamu ntiyani nja kuvumilia mpaka omusajja agireki agoronde kinakutambura. Omazima gariko nkazara abana bange babiri afuomo nasigazogu kwema otekasubaga kuzara omwana ene myaka 15.
Omukazi tokumanya.
Yani omukazi ni ebyo.
Kwa hiyo baada ya kushabirwa mwa
Ati ya proti yani omubiri gwange guyonguchangamuka.
gwashubamu yani. Kwa banza uchangamuka. Haya.
Amen.
Jamani, Yesu anaponya aponye? Bure. Sasa nakuombea utakata mitao, utakimbia mpaka watu watakushangaa.
Ndio.
Ndio yenda bana?
Nyenda abana mzare.
Haya basi.
Awe.
Kama kushabiri mwa. Alafu na hey. Baada ya maombezi ugende utesti mitambo huko baadaye utaona mambo yamekaa sawa sawa.
Ndio.
Haya, jamani, mtu huyu alikuwa atembei miaka 16. Baada ya kufika hapa makazi anatembea kama unavyomuona. Nguvu za kiume zote zilikuwa zimekufa, amezaa watoto wawili tu. Mmoja amekufa, amebakia na mmoja tu. Kwa hiyo anaomba tumuombee nguvu zake zirudi tena, arudie kushughulika ili apate watoto wengine. Inawezekana. Tuombe. Unaitwa nani?
Naitwa Edward.
Wewe ndio mke wake?
Mimi dada yake.
Mke wake yuko wapi?
Amebaki nyumbani ameumwa.
Haya, tunaomba hapa. Anabaki nyumbani anafanya nini?
Anaumwa.
Anaumwa na yeye anaumwa. Haya, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, naachilia uzima juu ya viungo vya baba huyu, nguvu za kiume zirudi maradufu.
Baba.
Akamjue mke wake na kuendelea kuzaa watoto. Adui aliyemfunga ashindwe. Kazi za kichawi zihame. Kila anayemloga uchawi umrudie yeye. Pokea katika jina la Yesu. Aya, ruka ruka. Kwa ima huyo. Huyo, ule. Te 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 huyo, huyo.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa.
Terenganja, terenganja, terenganja. Terenganja, terenganja.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa kwa imani.
Huyo.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa kwa imani.
Kwa imani, kwa imani nimepona.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa kwa imani.
Kwa imani nimepona.
Nimepona kwa imani, nimefunguliwa.
Amen. Jamani, mmeenda kuingi sare, yani wanataka kumdondosha. Yesu anaweza hawezi? Ningetamani nikae mpaka kesho hapa. Kuna gesi ya kulala hapa nilale tuamke asubuhi na
Jana amini macho yake, yani ajielewi.
Hebu niambie unajisikiaje?
Anasikia vizuri. Sikia mguu sasa hapo.
Inafanya Kacha kacha.
Ngukacha.
Haleluya. Yesu yuko anakarabati.
I say.
Gia za damu.
Haleluya.
Jamani, Yesu anaweza hawezi?
Kumbe no mpira naja kutera.
Na
No mpira naja kutera mazima ga Ruhanga gaya. Naikiriza. I say. Kweli Mungu ni wa amani. Kabisa kabisa.
Yakanika.
Mukama. Kwa kweli aliyechi chipasa. Yachi kugamba tindi mutesura sanina goba. Nja uteka teka kenda bona magara gange garunji kiya gantekamu. Inyeza wadindi to ninye nkumanya mutima.
Katonda n'ow'amaani. Yakukolera ebyokutangaza
Yani akora maajabu yani.
kabisa.
Nati kinata omukazi naja kwebaza kyonka niwe babadia kweli ntiyo eneje mundu.
Jamani. Watu wanapona kwa jina la hakuna maji wala mafuta.
Raye!
Hakuna pesa. Ni bure.
Ndio.
Ni bwerere.
Sano.
Bwerere tariwo sente.
Taliona sente. Amen. Wanaowadanganya manabii uongo kuwauzia mafuta na maji, wanawadanganya.